Kujisugua clitoris au kisimi au niseme kujichua kwa mwanamke ina madhara gani? Kuna swali mwanamke ameuliza, anasema yeye ni mjamzito lakini hiki kitu anakifanya, anajibaka by the way. Nadhani ni miongoni mwa kitu ambacho kinafanyika sana sana, yani miaka fulani nyuma ilikuwa ni ngumu kukuta mwanamke anafanya kitu, lakini nowadays kwa kweli ni wanawake wengi wanafanya, wengi mno. Sasa nitakupa athari au madhara matatu ambayo unaweza kukutana nayo kwa kufanya vitendo hivi. Athari ya kwanza ambayo ni kubwa ni kujiona haumuhitaji mwenza wako. Utajiona unatosha. Utajiona ya kwamba kama ni mwanaume unahitaji mwanamke, kama ni mwanamke haumuhitaji mwanaume, kwa sababu umeingilia baadhi ya jukumu miongoni mwa majukumu yake, kitu ambacho kitakufanya uone haumuhitaji. Hiyo ni mbaya sana, kwa sababu by the way utamwona hayuko responsible, hususan ukimkuta ndio hana hela alafu na unajifanyia, kwa sababu utamwona hana, yani utamwona useless. So hata kama hela anazo na whatever, jitahidi kumwachia kazi yake afanye mwenyewe. Stress zako zisiwe sababu ya wewe kufanya iko kitu. Hii hali itakuongezea depression, utakuwa mpweke zaidi. Issue ya pili ni swala zima la kukomaza au kuharibu nature ya tishu za hapo chini. Tishu za mkono wako na tishu za ile kitu ni tofauti. Kwa hiyo unavyotumia mkono, mkono kumbuka mgumu, okay? Unavyosugua kwa nguvu inaharibu mambo. Ndio maana unakuta kuna wanaume kabla ya tendo au washazoea bata kwenye tendo, au wapo ambao mpaka leo kabla ya chochote lazima kwanza akapige punyeto ndio aingie mzigoni. Wapo mpaka kesho. Au hata akimaliza tendo anaenda kwanza kumasturbate ndio anasikia raha, kwa sababu ushatengeneza ile hali ya addiction. Kumbuka addiction nayo ni point inajitegemea kabisa, unakuwa na ile hali ya kuzoea. Yaani bila addiction hauwezi. Kuna watu mpaka yani anatoka akiwa kazini anaenda chooni anafanya kitu, yani imeshamkaa usiku manane anaamka, yani anaamka katikati ya usiku ili akafanya hicho kitu. Au unaweza ukakuta wakati wa tendo mwanamke anajisugua kisimi, yani mwanaume anafanya tendo basi mwanamke naye in between hapo hapo simultaneous naye anajisugua kisimi. Inakata sana moto kwa wanaume, inawakwaza sana. Issue ya tatu ni inaondoa ile confidence, unapoteza uwezo wa kujiamini, ujasiri, ile self esteem nayo inakuwa chini sana, lakini pia inakufanya uwe kwenye hali ambayo itakufanya uendelee kujitenga, kujiisolate, kwa sababu utakuwa ukiwaona watu wana furaha, wanakumbatiana wapenzi na vitu kama hivyo, wewe inakuuma, unajisikia vibaya. Kwa hiyo inatokana na hicho kitu pia. Madhara ya kufanya hichi kitu yako mengi na hayatakuja kupungua. Kwa hiyo ieleweke ya kwamba mwanaume ana kazi kwako na wewe una kazi kwake. Sasa niambie kwenye comment, unadhani kwa nini vijana wa siku hizi wa kiume na wa kike wanapenda sana kujichua au kujibaka? Ukishama kaina rafiki utakuwa umetisha. Hii ni SWAHILIMEDICS. Ciao.